Hii ni Mtoro TV.
Kitaban karima ala rasulil karimi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkurama. Ndugu zangu, leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, baada ya kwamba tumesoma araaita in kana ala alhuda au amara, tumesoma araaita alladhi yanha abdan idha salla, unamwonaje yule ambaye anayemkataza mja pindi anaposali. Halafu araaita, lakini hizi araaita zimekuja tatu kwenye sura hii na zimefuatana. Baada ya hapo kuna araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, unaonaje ikiwa angekuwa yuko juu ya uongofu au akiwa juu ya uongofu au amara bitaqwa. Halafu araaita nyingine ni araaita in kadhaba watawalla, unaonaje ikiwa amekadhibisha au atakadhibisha, watawalla, na akapanyongo. Upanyongo ni kudharau, kuwa mtu hana habari na hilo jambo. Tutasoma hilo, kwa nini araaita zimekuja tatu. Tutakuja kusoma inshallah ikifika mahala pake. Lakini leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tuifuata araaita ya pili baada ile ya mwanzo, araaita alladhi yanha abdan idha salla. Leo takayosoma ni araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa, na araaita in kadhaba watawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Tutasoma hizo aya. Araaita in kana ala alhuda, kama tulivyotafsiri, unaonaje ikiwa yuko juu ya ongofu au ameamrisha uchamungu au anaamrisha wema uchamungu. Unaonaje ikiwa atakadhibisha na akapanyongo? Alam ya'lam, hivi hajui? Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi hajui kwamba Mwenyezi Mungu anamuona? Kalla, na akome. La illam yantah, na akitokoma, la nasfa'an bin nasiya, tutamburuta kwa nywele zake za utosi. Nasiyatin kadhibatin khatia, utosi wenyewe una sifa hiyo ya kadhiba, wenye kusema urongo, utosi wa urongo, utosi wa makosa. Faliyad'u nadia, na aite watu wa baraza lake, sanadu zabania. Sasa tuanze na hii raaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, unaonaje akiwa juu ya ongofu ameamrisha cha Mungu? Hapa somo la kwanza tutahitajika kujua anayeambiwa na Allah subhana kwamba wamuona, waonaje wewe, unamuonaje, unaonaje ikiwa atakuwa juu ya ongofu? Anayeambiwa haya ni nani? Na atakayekuwa juu ya ongofu ni nani? Au ameamrisha ucha Mungu ni nani huyo? Unaonaje ikiwa atakadhibisha na kapanyongo, huyo pia nani? Kwa hiyo masala, kuna masala tu hapo mutafarikati ambayo tukiweza hayo kuyaweka vizuri, Tafsiri hiyo itakuwa imeeleweka. Jawabu fihi wajahani, kuna nyajihi mbili tuendapo na Tafsirul Kabir ya Fakhru Razi kwamba fihi wajahani, kuna njia mbili katika masala haya. Al-awwal, ya kwanza, annahu khitabun li rasulillah, kwamba huo msemo unamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndio anayeambiwa araaita in kana ala alhuda, unaonaje akiwa juu ya ongofu. Na huyo ambaye anaambiwa kwamba akiwa juu ya ongofu, kwa hii wajihi wa kwanza ni Abu Jahal. Dalili ya hilo kwamba ni Mtume ni hii aya iliyotangulia, araaita alladhi yanha abdan idha salla, unamwonaje yule ambaye anamkataza mja pindi anaposwali. Sasa ina maana hizi araaita araaita zikaonekana kwamba ni ile ile araaita moja inafanyiwa taukidati tu, misisitizo. Na kwa nini misisitizo hii? Inshallah tutatazama inshallah. Kwa nini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu, hii aya mwanzo, araaita alladhi yanha abdan idha salla, law ja'alna alwasita lighairi nabiyyi la kharaja alkalamu an nadhmi alhasani au an nidhami alhasan. Lau tungemweka mtu wakati asiyekuwa mtume hapo akakusudiwa, basi maneno angetoka kwenye utaratibu uliokuwa mzuri, anavyosema shekhe huyu mwenye Tafsir Kabir kwamba araaita in kana ala alhuda, waonaje ikiwa atakuwa juu ya ongofu au ameamrisha ucha Mungu, waonaje ikiwa atakuwa amekadhibisha na akapa nyongo. Maana yake sasa tuendapo na wajihi huo wa kwanza, maana yake itakuwa ya Muhammad, araaita in kana hadha alkafir ala alhuda, waonaje ikiwa huyu kafiri huyu Abu Jahal atakuwa juu ya uongofu au atageuka alafu awe anaamrisha mema? Na waonaje ikiwa ataendelea kukadhibisha na kapa nyongo? Sawa eh? Huu ni wajihi wa kwanza, na hii ni ishara ila almustakbal, kwamba mabadiliko yatakayotokea mbele kwamba waonaje kama angepata mwongozo akajishughulikia nafsi yake, ama kana liqu bihi dhalika, kwamba lisingeendana naye hilo Abu Jahal, idh huwa rajulun aqilun dhu tharwa, kwani yeye ni mtu mwenye akili, mtu ambaye ana akili, mwenye mali nyingi. Falau ikhtara dina walhuda wal amra bitaqwa, lau angeichagua dini na uongofu na kuamrisha ucha Mungu, ama kana dhalika khairan la min alkufri billah, je, hilo lisingekuwa ni khairan la, ni kheri kwake kuliko kumkufuru Mungu? Kwa hiyo hapo tulikuwa tunatazama makusudio ya kwanza ya araaita in kana ala alhuda ni nani? Zipo nyajihi mbili tuendapo na tafsiri hii tafsiri al-Kabir. Na maelezo hayo yakitoka kwa Mwenyezi Mungu yana maana gani? Maana amekuja kama sura kumbembeleza, sio? Mara nyingi aliyekuwa juu mwenye uwezo wa kukufanya chochote akizungumza kwa lugha ya namna hii, maana yake ni kwamba umeangamia. Talahafa alayhi kaifa fawwata almaratib alaliya wa qanaa bilmaratib ad-daniya, ni kama vile yameangamia vipi, zimemfutu daraja kubwa na katosheka na daraja ndogo. Maanake mtu wa juu, alafu mathalan uambiwe kwamba mfalme wa nchi anajadiliana na mtu kuhusu, unamwonaje yule?
Kama angekubaliana na sisi, akaenda na mwenendo wetu tunaotaka sisi, akawa katika utaratibu wetu sisi, au unaonaje kama ataamua kuendelea kufanya kibri akaendelea na mambo yake, eh? Unadhani lugha hii ya kubembelezwa, eh? Tutatoa mfano wa mfalme wa nchi akiwa anamjadili mtu namna hiyo, huyo mtu sitalaha fale sikashangamia huyo, eh? Basi hivyo ndivyo ilivyo. Lugha hii ni tangazo ndani ya Qur'ani. Kwa kuja katika lugha hiyo, araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, unaonaje kafiri wa namna hii, mtu muovu wa namna hii ambaye amechupa mipaka au anayechupa mipaka kuwakataza watu wasifanye ibada, haswa ibada ya swala, wamuonaje kama angeendelea kwa juu ya ngofu au na yeye angeamrisha mema? Waonaje kama ataendelea kuendelea kukadhibisha na akadharau akaona ni mambo ambayo hayana maana, watawala. Lugha hiyo kwa sababu imetoka kwa Allah subhana, kwamba ni tangazo ndani ya Qur'ani ala sabili talwihi, kwamba ni tangazo ambalo ni talwihia, kwamba Abu Jahal ni miongoni mwa watu wa motoni. Kwa lugha hii ilivyokuja katika Qur'an yaonyesha kwamba Abu Jahal ni katika watu wa motoni. Lakini wajihi wa pili, kwa hiyo hapo bado utaona kama twenda vizuri sambamba, bado utaona twatafsiri tarkibu na tartibu al-kalam, at-tarkibu wa tartibu al-kalam, kwamba ule mpandanisho na mpangilio wa maneno ya Qur'an ujumbe wake ni moja kwa moja unaonyesha kwamba maanake anasema ni yule ambaye kaumba kila kitu, asingezungumza lugha hii ila huyo anayezungumziwa ameangamia. Lakini ishara kwa asiyekuwa Abu Jahal kwamba kila ambaye anayemkataza mtu mambo ya kheri, haswa kuswali, huyo ameangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wajihi wa pili ni kwamba ambiwa anayezungumzwa pale ni kafiri. Huyo kafiri kama vile ni lugha kumbembeleza, unaonaje wewe? In kana ala alhuda, ikiwa mja wangu huyu Muhammad atakuwa yuko juu ya uongofu, atakuwa kwenye uongofu kwa hiki anachokifanya, au amara bitaqwa, au mja huyu wangu Muhammad anaamrisha mema, wewe unaonaje hili jambo? Kama hivyo ulizwa, unaonaje hivi? Wewe kwako inaingiaje kwenye akili yako jambo hili? Lakini araaita in kadhaba watawala, pia waonaje ingekuwa huyu Muhammad naye angekadhibisha na akapanyongo, waonaje hili lugha hii? Kwa sababu pia inatoka kwa aliyekuwa juu, ni lugha ya ishara ya maangamio kwa huyo anayeambiwa hivyo pia, ambaye ni nani? Abu Jahali. Na si Abu Jahali tu, kila yule ambaye atakuwa anakataza watu kufanya ibada, huyo ameangamia kama alivyoangamia Abu Jahali. Kama ilivyo. Na ni kwa nini basi asiangamie Abu Jahal? Na wakati Qur'ani yenyewe inasema inna shani'aka huwal abtar, hakika mwenye kukubughudhi, atakayethubutu kukubughudhi wewe Muhammad, huyo ndio ambaye ameepukana na kheri zote, ni abtar. Huyo ni mtu mwenye hasara fi dunia wal akhirah, katika dunia na akhera. Hiyo ni ishara ya kwamba lugha hiyo ilikuja pia kwa tangazo la maangamivu. Na ni vipi asiangamie huyo Abu Jahali, asiwe ameangamia kwa aya hizi, wakati Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanatabia kumuudhi Allah subhana na kumuudhi mtume wake, amewalani Mwenyezi Mungu katika dunia na akhera. Na hakuna maudhi yanayozidi haya ya kwamba la in raaitu Muhammadan yasjudu inda alkaaba la ata'anna ala rakabatihi, nikimuona Muhammad anasujudu pale kwenye alkaaba pale, mimi nitakwenda nitakanyaga kichwa chake. Huyo. Kwa hiyo uslubi huu alikuwa habembelezwi, si uslubi wa kumbembeleza mtu ni uslubi wa kutangaza kwamba huyu ameangamia. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo kama imekuja khitabu kwa Abu Jahal kwamba araaita in kana lalhuda, waonaje kama wamuonaje kafir akiwa mtu ambaye ni muovu akiwa juu ya ongofu wa kamja make, araaita ya kafir, waonaje kafir in kana salatuhu, ikiwa swala yake mtume huda ni muongofu, ni mwongozo, wa duauhu ila Allahi amran bittaqwa, na kulingania watu kwa Mwenyezi Mungu ni kuamrisha ucha Mungu. Atanahau maadhalika, bado unaendelea kumkataza pamoja na hayo. Lugha hii ni lugha ambayo nilikuwa nataka hiyo tarkibu kalami tuendelee nayo kidogo, lakini hapo pia kuna jambo lingine la kusoma. Umeona ile aya ya kwanza, araaita alladhi yanha abdan idha salla, waonaje yule ambaye anamkataza mja pindi anaposwali. Hapo imetaja swala. Araaita ya pili, araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Hapo kumetajwa vitu viwili, huda na adduau ila alkhair, dua na kuwalingania watu kheri, kuwalingania watu kuwalingania watu. Ya pili imetajwa huda, mwongozo, waduau nasa ila dua nasi ila alkhair, kuwalingania watu kwenye kheri. Umefahamu? Kumetajwa mambo mawili haya katika araita ya pili. Araita ya kwanza imetajwa swala, araita ya pili mwongozo na kuwalingania watu kheri, kuwashawishi watu mambo ya kheri. Ndio ile anaposema araita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, wamwonaje kama atakuwa kwenye mwongozo na akawaamrisha watu ucha Mungu. Araaita ya tatu kukatajwa atakdhibu wa tawalliyu, kukatajwa kukadhibisha na kupanyongo. Sasa huu mpangilio kwanza huu una maana gani? Mpangilio huu una maana gani? Jambo la kwanza, maana katika Qur'ani tushaambiwa na katika fani hizo za ulumi al-Qur'an kwamba chochote unachokiona katika Qur'an ni ujumbe, tena ni ujumbe mkubwa. Sasa hii araaita ya kwanza imekuja na swala, araaita ya pili imekuja na hudana amri bitaqwa, mwongozo na kuamrisha watu kumcha Mungu. Ya tatu imekuja na takdhibu na nini, atawalliyu, kukadhibisha na kupa nyongo. Hii maana yake nini? Kwanza kabla ya hilo, awalan kabla jawabi, la kwanza kabla ya jawabu ni kwamba jambo ambalo linawatia sana watu tabu, alladhi yashuku ala raghibina fi dunya, jambo ambalo latia tabu wale watu wenye kuupenda sana ulimwengu, min af'ali raghibina ani dunya, katika matendo ambayo ya wale ambao wenye kuipa nyongo dunia, Jambo ambalo nawatia watu tabu sana, mtu ambaye hapendi kheri.
Kuna jambo moja ya jambo ambalo linalowatia watu sana tabu ni ru'yatul huda rasakha fil awtani wal ajnani, ni ru'yatul huda rasakha fil awtani wal ajnan, kuona kwamba muongozo umekita katika maeneo mbalimbali na mwongozo umekita katika nyoyo za watu. Watu wana mwongozo, wanamfuata Mwenyezi Mungu, na kule kumfuata Mwenyezi Mungu kumeenea katika sehemu kubwa sana katika ulimwengu, katika nini. Basi wale arraghibuna fi dunia, wale wapenzi wa dunia, jambo hili wanalichukia sana. Sawa. Kwa hiyo ndo hii wassalatu taqaf, na wanapoona kwamba as-salatu taqafamat fihima, kwamba swala imezidi na imeenea katika haya mawili, katika nyoyo, swala imekita ndani ya nyoyo, na swala ni kipaumbele cha watu. Kaona kwamba adhana tu mtu kaenda kuswali, adhana mtu kaenda kuswali, adha. Basi hili kwa arraghibuna fi dunia, wale wenye kuipenda dunia, jambo hili linawatia tabu kupita kiasi. Waweza ukamwona mtu anatoka jasho, lakini vile wewe umeenda msikitini, kule msikitini sio kama unaenda kupata pesa, lakini huyu arraghibu fi dunia ni jambo ambalo linaweza likamshughulisha sana, akakuchukia kweli kweli, kwa nini unaswali eh? Na pia akashawishi watu wakuchukie kwamba yule mbona ajidai anaswali swali ule, mpaka inafikia mahala mtu anayeswali ili mtu kumkatisha ili watu wamchukie kama yeye anavyoona tabu, basi inafikia mahala mpaka anamwambia kwamba yule atakuwa mchawi, kwa nini anaswali swali? Umefahamu eh? Inatokea mara nyingi sana. Hii ndiyo ilompelekea Abu Jahali. Maana hapo unaweza ukahoji kwamba nimeleta haya kwamba Abu Jahali mtume anaswali kule Alkaaba, akiswali dakika zake ngapi kaondoka. Wewe hakuzuii kwenye biashara zako, hakuzuii kwenye mipango yako, mbona wachukia mpaka unataka kwenda kumkanyaga mtume wa Mungu juu ya shingo yake? Jawabu lake ndio hilo. Sawa, eh? Ndio pale unaweza ukamwona mtu anamchukia tajiri mkubwa, lakini adui yake mkubwa ni mwalimu wa madrasa. Hawafikiani kwa lolote. Huyu kazi yake kukusanya pesa na kupata mapato, huyu kazi yake kusomesha alifu bete, kusomesha qala Allahu taala, qala Rasulullah. Lakini ukaambiwa kwamba mtu anayempigia vita huyu mwalimu ni tajiri, mbona hawaingiliani hawa kwenye maslahi yao? Huyu maslahi yake ni juzu, eh? Huyu maslahi yake pesa, mbali kwa mbali. Huyu anakuwaje anamchukia huyu? Ni ile kawaida hii, ndio hii tunazungumzia kwamba katika moja ya jambo linalowatia tabu arraghibuna fi dunia, wale watu wenye kupenda dunia, ni kuona arraghibuna ani dunia wana mwongozo, na ule mwongozo umeenea kwenye maeneo, unaenea kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia ule mwongozo unaingia ndani ya nyoyo za watu, watu wanabadilika, wanamwelekea Mungu, wanakuwa na manufaa kwenye jamii, wanakuwa hivi, basi huyo atapigwa vita. Tena anampiga vita mtu wa juu kabisa, washangaa, na anaapa kabisa lazima nimtoe yule. Mbona hamna muafaka maslahi hata kidogo? Basi hiyo ndio ilompelekea Abu Jahl, ndicho unachokiona, ndio unayoiona azma ya Abu Jahl kusema, kuwauliza kwamba hal Muhammadun yu'affiru wajhahu baina adhaharikum la in raaitu yafalu dhalika la ata'anna ala rakabatihi, kwamba nyinyi kweli mwamwachia Muhammad huyu? Muhammad anagaragaza uso wake chini ya ardhi, nyinyi mnamtazama tu eh? Na hapa kama mimi itatokea nimuone hivyo nitakanyaga shingo yake. Hii chuki yote yaletwa na nini? Maana maslahi ni tofauti kabisa eh?
Basi hivyo ndivyo inavyokuwa. Na pia inapoonekana kwamba dua innas ila Allah subhanahu wa ta'ala tuaddi lilistinas, kumbe adua ila nasi tuaddi ila listinas, pia mtu atapigwa vita kuona kwamba kuwalingania watu kwa Mungu kunaleta maliwazo kwa watu kumjua Mungu wao. Pia hilo utaona ndio uslubi uliokuja. Ndio maana hizi araaita zikaja tatu. Araaita hizi zimekuja tatu kututangazia kwamba watu ambao wana sifa za Abu Jahali hawa ni wana ile ung'ang'anivu wa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu haiendi mbele. Ndio ile araaita ikaja mara tatu tena kwa njia ya taajub. Maana hapa pia na nyinyi pia mko mstaajabu, sivyo? Kweli huyu mwalimu wa madrasa huyu mishemishe zake magari na magari 150, 300, huyu hapati hata senti moja, wakati mwingine ni shilingi 2, shilingi 3. Hawakutani popote kwenye maslahi yao. Mbona huyu anampiga vita huyu? Ni kuona kwamba, na hiyo ni dalili ya qasawatu fi qalbin, qasawatun fi qalbin, kwamba ule ugumu umeingia ndani ya moyo. Ukishaingia ule ugumu ndani ya moyo, kwamba mtu ana ususuavu, dhambi zimekuwa nyingi, na zile dhambi zikatia weusi ndani ya moyo, ule weusi ukazalisha qasawatul qalbi, ususuavu wa moyo. Basi moja ya dalili zake ni kuchukia kheri ya aina yote isitendeke. Moja ya dalili ya kwamba moyo wa mtu umejaa dhambi ni kuchukia kheri isitendeke. Moyo umekufa ni kumchukia mtu wa kheri, kuona mtu wa kheri hafai, kama alivyokuwa Abu Jahali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu jana katika darasa jana tulimuona mpwa wake Mtume Al-Miswar bin Makhrama, mpwa wake Abu Jahal. Yale maswali aliyomuuliza Abu Jahal yote Abu Jahal alivyokuwa akijibu ni kwamba hana chuki yeye, Mtume hana tatizo isipokuwa hampendi tu, anamchukia tu. Basi kwa sababu ya nini? Wingi wa dhambi zake zimezalisha qasawatul qalbi, kukasababisha maradhi ya kuchukia watu wa kheri. Hapo imeeleweka? Ndio hizo araaita, unapoziona araaita araaita zinakuja kwa ajili ya kuonyesha msisitizo mtu wa namna hii kwamba hana mchezo, anaweza akatumia mali nyingi. Kuna yule mmoja alisema, anamwambia Mtume Muhammad, ahalaktu malan lubada, nitatumia mali zangu nyingi kuhakikisha kwamba nimeangamiza dini ya Muhammad. Ahalaktu malan lubada, au matajiri wa zamani. Huyo bwana yeye alikuwa ana nguvu. Najua ukishakuwa na nguvu nyingi unakuwa na kibri. Ana nguvu kiasi ya kwamba anaweza michezo yake anasimama kwenye ngozi, alafu anaambiwa atumia nivuteni, na wakati mwingine anasimama kwa mguu mmoja tu, atumia hamumvuti, namna alivyokuwa na nguvu zile. Alikuwa na nguvu na alikuwa na mali, basi asema ahlaktu malan lubada. Al-Ashad bin Kalada, bin Kalida, kwamba nitaiangamiza mali ya Muhammad, nitaangamiza dini ya Muhammad kwa mali nyingi sana. Ndio haya unaoyaona sasa. Ama kuhusu huu muundo kwamba kwa nini imeanza kule swala kwenye araita ya kwanza, si kama tuko pamoja. Na pili, kwa nini imekuja kwa huda wa amru bitaqwa, mwongozo na kuamrisha. Araita ya pili imekuwa mwongozo na kuamrisha ucha Mungu. Araita ya tatu imekuwa takdhibi na tawalliu, kukadhibisha na kupanyongo. Araita inkadhaba watawalla, waonaje ikiwa atakuwa amekadhibisha na kapanyongo? Hii ina ujumbe gani? Mpangilio huu una ujumbe gani? Maana Qur'an hakuna kitu cha kijinga hata kimoja, wala hakuna kitu cha bahati mbaya. Kishaona ule mpangilio, jua una ujumbe Kwa ummati Muhammad kabla ya maneno yenyewe. Kwanza swala imetangulia kule kwa sababu ni ashraful ibad na ndio imamu la ibadati, ndio ibada tukufu kuliko zote ni swala, na swala ndio mkuu, ndio kiongozi wa ibada zote. Siku ya Kiyama ikitokea kwamba ibada zote ni nzuri, hija iko vizuri, saumu iko vizuri, nini na ibada nyingine zote, zaka, sadaka, nini ni namna hiyo, umefahamu? Ufahamu kwamba swala imekamilika, iko vizuri, hija iko nini, hija iko vizuri, umra nao pia uko vizuri, saumu iko vizuri, zaka, sadaka, matangamano na watu yako vizuri, lakini swala yako ina mtihani, waswali swali badala ya kusimamisha swala, basi zile ibada zote hazina maana. Umefahamu? Ndio maana manake swala ikiharibika wanasema ibada nyingine zote zinakuwa nazo hazina. Lakini ikionekana ibada zote zina mtihani, lakini swala imekamilika, uko vizuri, unaweza ukawa vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa hukuki nas, haki za watu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio anatuambia habari hizo. Kwa hiyo swala pale kutangulia katika araaita ya kwanza ndio ashraful ibada, sawa eh? Kwa sababu na araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa, unamwonaje ikiwa mtu atakuwa kwenye uongofu, huda imetajwa uongofu, au akaamrisha mema. Huu mpangilio wa huda ni nini? Ni kwamba pia swala, moja ya kazi kubwa ya swala ni kuzalisha huda, ndio mzazi wa huda, mwongozo. Lakini swala, kwa nini swala ndio mzazi wa huda? Angalia ile aya, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza fahsha. Yani ile swala kama umeiswali vizuri inavyotakikana, wewe hutokuwa mtu mchafu, utajikuta kwamba umzito kama umewekewa Jabal Uhudi kichwani. Wakati unapotaka kuendea maasi utajiona mzito, miguu haikubali, na huwezi kama swala yako wala zile fikra za kimaasi hazitokusumbua kama swala imekamilika. Ndio inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo swala inakaa kama adai al-akbar, adaiyatul akbar, kama ndio mlinganiaji mkubwa, na swala inalingania na inamkataza mtu na inaathiri, inamwathiri mtu kukatazika na hayo mambo machafu na mambo ya munkar. Kwa hiyo utakapoona unaswali lakini kwenye jamii wewe ni mtihani, hakuna muovu kama wewe, au kama yani tutakapojiona, usikwambie wewe ukajisikia vibaya eh. Yani kama twaswali lakini kwenye jamii bado ni mtihani mkubwa, kwamba jamii wewe ukisafiri ndio ina raha eh? Tukiwa hatupo ndio kheri. Basi hii ni dalili kwamba swala zetu zina matobotobo mengi, swala hazijakubalika. Kipimo cha swala kukubalika, jipeleke kwenye jamii, jipime ndani ya jamii. Sasa swala ikatangulizwa pale. Kwa hiyo swala yenyewe ndio inazalisha huda, huko katazika na uchafu, fahsha na munkar, ndio huda yenyewe, sawa eh? Ndio maana pale sema araaita in kana ala alhuda, wamuonaje huyu ikiwa atakuwa kwenye uongofu? Swala inazalisha uongofu, nafsi ile ya kuswali tu inazalisha uongofu.
Au amara bitaqwa, na uongofu unazalisha amru bitaqwa. Mtu akishapata hidaya mara nyingi atapenda na watu wengine wapate huo mwongozo, kwa hiyo atakuwa anawaamrisha automatically tu. Ukiwa na mwongozo, ushawishi wako mkubwa ni wengi nao waongoke, kwa hiyo utakuwa unaamrisha takwa. Huu mpangilio ni moja, ni kuchunga ile kazi ya swala kwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini huu wa pili ni athari ya swala. Araaita in kana, araaita alladhi yanha abdan idha salla, swala imetajwa. Araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, hapo huda na takwa, mwongozo na nini na uchamungu ni athari ya swala. Kwa hiyo swala lazima itangulie pale katika araaita ya kwanza, na zote hizi ndio maana Mwenyezi Mungu akawa utaona kwamba amefanya arradi na zajar, kukemea sana mtu ambaye anamkataza mtu kuswali, kwa sababu swala kama haitoswaliwa ulimwengu hawezi kuwa salama, kwa sababu watu wanaoswali kikamilifu ndio wanafanya ulimwengu unakaa vizuri. Sawa, kwa sababu kunapatikana idadi kubwa ya watu ambao wamekatazika kuwadhuru watu na kuishi vibaya na jamii. Kwa hiyo swala unaona ni kiini, ndio maana pale ikaja kwa rad'i na zajar. Na ile rad'i ikarudiwa mara ya tatu. Wanasema wanawazuoni, hii araaita ya pili na araaita ya tatu, araaita alladhi, araaita in kana lal huda au amara bitaqwa, araaita in kadhaba wa tawalla, asa bado ni ile araaita moja, ni taukidu lafudhiyu tu ile. Ni ile ile ya kwamba ni makemeo ya Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba swala sio kitu cha mchezo. Ndio maana hata kama unaumwa kiasi gani uswali. Huwezi kuswali kwa kawaida, swali hata kwa hisia, mafahamu. Lakini swala hakuna namna kuacha. Ndio moja katika zile hadithi kwamba man taraka salata mutaammida kutiba ismuhu ala babi nar, yoyote mwenye kuacha swala kwa makusudi laandikwa jina lake juu ya mlango wa moto. Kwa hiyo lazima ije kwa hizi araaita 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 kuonyesha rifaa ya swala na nafasi ya swala na ubaya wa yule ambaye anamzuia mtu kuswali. Ndio mpangilio wa Qur'an, namna unavyotoa ujumbe ni tarkibul kalam na tartibu kalam. Ndio maana pale akasema tariku salati mamqut wa ala ghairi lislami yamutu, mwenye kuacha swala ni mwenye kubughudhiwa na Mwenyezi Mungu. Na si Mwenyezi Mungu, tuna malaika wa Mungu pia wanamchukia sana mtu ambaye haswali. Na usiokuwa Uislamu, katika mila isiyokuwa ya Kiislamu atakufa. Kwa hiyo ndio maana ikawa as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dina, atakayesimamisha swala vizuri kabisa, sio atakayeswali wala atakayeswali swali. Faman aqamaha, atakayesimamisha hiyo swala vizuri itakiwavyo, atakayeswali namna inavyotakiwa na sheria na kwa taratibu zake, faqad aqama dina, huyo ameisimamisha dini. Au wengine wanatafsiri atakayetokea akaitetea swala ikapatikana kwa kujenga misikiti, kwa kufanyaje, kusomesha watu, kumjua Mungu wao, huyu fakad aqama dina, amesimamisha nini? Dini. Wa man tarakaha, japo hii maana ya pili inasutwa na hii ya mwisho, wa man tarakaha faqad hadama dina, na mwenye kuiacha swala ameivunja dini. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu katuma mitume wote kuleta dini, sawa, lakini kinachosimamisha dini ni swala. Alafu anatokea mtu anamwambia, anamkataza mtu asiswali, hapo lazima kuwe na araita ngapi?
Tatu. Maana kazi ya mitume yote haina maana. Wewe ukataze mtu kuswali wakati hiyo dini yasimamishwa na swala, ni kwamba mitume wote 124,000 au hawa waliotajwa kwenye Qur'ani 25 hawana maana, ndivyo sivyo? Lakini iko nyongeza moja katika hili, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hii araaita alladhi yanha abdan idha salla, hapo piga mstari kwenye idha salla. Araaita in kana ala alhuda, piga mstari ala alhuda, au amara bitaqwa, piga mstari amru bitaqwa. Kutajwa hii swala, huda, mwongozo, kuamrisha uchamungu. Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana la yujadu illa fi ahadi amrayn, alikuwa mtume huwezi kumpata, hapatikanwi. Ukimtafuta mtume matendo yake yote itakuwa mmoja katika mambo mawili, imma fi islahi nafsihi, ima ni katika kutengeneza nafsi yake. Pale araaita alladhi yanha abdan idha salla, waonaje yule anayemkataza mja pindi anaposwali. Pale mtume alikuwa akiswali, kana yuslihu nafsahu, alikuwa akiitengeneza nafsi yake au fi islahi ghairihi, mtume unaweza ukampata hapo, au katika kumtengeneza mwingine. Wadhalika bil amri bitaqwa, na hiyo ni amri ya nini? Ya ucha Mungu. Ikaja araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, unamuonaje ikiwa angetakuwa kwenye uongofu au akaamrisha kumcha Mungu. Lakini la tatu katika tunalosoma ni kwamba kana fi salatihi ala alhuda wa amiran bitaqwa, ilikuwa ndani ya swala yake mtume yuko kwenye uongofu. Ile swala yake yenyewe mtume akiswali, yeye yuko katika huda, fahuwa ala alhuda, na pia ni amiru bitaqwa, ni mwenye kuamrisha ucha Mungu swala yake. Kwa hiyo pale alipokuwa akimkataza Abu Jahal Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali, alikuwa akimkataza mambo matatu. Anamkataza swala, anamkataza uongofu, anamkataza amru bitaqwa, kuamrisha ucha Mungu. Kwa vipi? Kwa sababu Mtume mwenyewe anasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ina maana swala yake ni huda, ni mwongozo kwa watu kwamba waswali vipi, Lakini swala yake pia inaamrisha kwamba wakati ni dawa, kwamba wakati mtu akitaka kuswali umwelekeze aswali vipi. Ile swala ya mtume ni dawa, na ndivyo walivyofanya maswahaba wa Mtume Muhammad. Walikuwa wanafundisha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Kwa hiyo basi waliosema haya wakasema araaita alladhi yanha abdan idha salla, ndio hiyo hiyo araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, kwamba wamuonaje yule ambaye anamkataza mja pindi anaposwali, waonaje ikiwa atakuwa kwenye uongofu, kwamba huyu Abu Jahal, huyu Mtume Muhammad anakatazwa na Abu Jahal kuswali, atakuwa kwenye uongofu au akaamrisha au anaamrisha ucha Mungu? Ni kwa sababu as-salatu al-kamila, swala ambayo iliyokamilika, yuaddi ila al-huda wa amri bitaqwa, inapelekea mtu kwenye uongofu na kuamrisha mema. Kuna pamoja tunaposoma hiyo tuliona tupite kwa sura hizo. Na kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raahu wa huwa fi sala, yote alikuwa akimuona Mtume na hali ya kuwa anaswali, yuko kwenye kuswali, kana yariqu qalbuhu, Ulikuwa moyo wake unaingia nini? Unalainika moyo wake. Ile swala ya Mtume, ukimwona namna anavyoswali Mtume, basi wale waliokuwa wakimtazama nyoyo zao zinalainika. Yani ile swala ya Mtume ilikuwa inaondoa kasawatul qalbi, ususuavu wa moyo unapungua unapomwona Mtume anaswali. Fakana fi salatihi, basi alikuwa Mtume katika swala yake da'watan bilisani alfi'l. Alikuwa Mtume ni dawa kwa ulimi wa nini? Wa vitendo. Na dawa ya ulimi wa vitendo ni asah min da'wati lisani almaqal. Da'watu min lisani alfi'l asah min da'wati lisani almaqal. Kulingania watu dawa kwa ulimi wa matendo ndio fasaha zaidi kuliko kulingania watu kwa ulimi wa nini? Kwa ulimi wa maneno. Na watu wote unaona kwamba sehemu zilizofanikiwa sana katika Uislamu hazikufanikiwa kwa maneno, watu walifanikiwa kwa tabia. Moja ya mafanikio makubwa ya huu ulimwengu katika Uislamu ni Indonesia, Waislamu kuwa asilimia 99, pamoja na mambo yao mengine wanayofanya ovyo ovyo, lakini Waislamu kuwa ile asilimia 99 ni moja ya mafanikio. Lakini unajua waliowapiga dawa wale ni watu tisa. Watu tisa ambao ni Waarabu walioenda Indonesia, lakini hawajui isipokuwa Kiarabu tu, na hakuna namna ya kuwasiliana na Muindonesia ili muingize katika Uislamu. Lakini wale tisa ndio chachu, maelfu kwa maelfu waliwafuata wale, walibadilika. Unajua walibadilishwa na nini? Na tabia za wale. Maana walipoulizwa kwamba sasa nyinyi mmekuja kufanya dawa huku, hawa mabwana hawa lugha tofauti, hamuelewani, muelewana vipi? Asa nahnu natakallam bilisani alqalbi wa lisanu alqalbi afsahu min lisani almaqali. Ndio hayo hayo, sisi twazungumza kwa ulimi wa moyo, na ulimi wa moyo ni fasaha zaidi kuliko ulimi wa maneno. Ni kwamba tabia zao ndio ziliwafanya watu wabadilike. Unajua ukishaambiwa wewe ni mtu wa dini, umechongewa jambo baya sana. Maanake kila mtu anakutazama wewe ajifunze, kama watu walivyokuwa wanitazama swala ya Mtume wajifunze. Kwa hiyo ni dhima kubwa kweli kweli. Ukienda kombo kidogo tu, kundi kubwa la watu 1000 ushawaangusha. Maana yake sasa lugha yote tasema, kila ukiuliza hizo mbona mbona, utakuwa umetengeneza lugha inaitwa mbona mbona. Kila ukimwonya mtu anasema mbona mbona fulani bwana, mbona mbona hivi bwana, mbona mbona, mpaka sasa utakuwa unaitwa Mr. Mbona. Kwamba mbona mbona umezitengeneza kwa watu, kwamba mbona mbona bwana, mbona mbona mbona, mbona waliosoma ndio mbona mbona hivyo. Unafaa mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo tahadhari. Sawa. Ukitaka kujiingiza huku ingie udkhulu fi silmi kafa. Ingieni kwenye Uislamu kwa miguu yote minne, mikono na miguu yote. Yaani ingieni kwenye Uislamu kwa sheria zake zote. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Kwa hiyo utaona sasa kwamba araaita alladhi yanha, umeona yule ambaye anamkataza abdan idha salla, araaita in kana ala alhuda, waonaje huyu anayekatazwa kuswali huyu angekuwa kwenye uongofu, au amara bitaqwa, au anaamrisha mema, Araaita in kadhaba watawala, onaje kama atakadhibisha na akapanyongo. Basi zote hizo araaita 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 zikawa zinahusishwa na lakini la mwisho katika araaita sasa in kadhaba watawala ni khitabu maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na hii kwa hakika tumeshaizungumza. Twende tu kwenye alam ya'lam bi anna Allaha yara.
Hivi haoni huyu Abu Jahal, wa kullu man yudhahihu, na kila ambaye anafanana naye Abu Jahal, bi anna Allaha yara, kwamba Mwenyezi Mungu anamuona wakati akifanya matendo yake hayo na hivi na hivi na hivi. Hapa hii aya inatufundisha tuwe na yaqini. Kama unaisoma hii na wewe ni mtu wa kuabudu, basi ubudu llaha kaannaka tarahu, mwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, na ikiwa humuoni, ukitokuwa wewe humuoni, jua kwamba hakika yeye anakuona. Alam ya'lam, hivi hajui mwanadamu, bi anna Allaha yara, kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Mwenyezi Mungu anamuona, anamjua kila kitu. Kalla, nimeona leo tumalize hii sura. Kalla, hapana, sivyo, na akome. Hii nayo ni arradi wa zajar. La illam yantah, na akitokoma. Man huwa annahi ani sala, kullu man huwa yanaha nnasa ani sala, kila yule ambaye anayekataza watu kuswali. La illam yantah, na akitokoma huyo, la nasfa'an bin nasiya. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tutamburuta kwa nywele zake za utosi. Nasiyatin kadhibatin khatiya. Hizi nasiyatin kadhibatin, kadhibatin ni naati ya nasiya, sio utosi wenye kusema urongo, yani ule utosi ambao unasifika na uongo. Khatia, utosi unaosifika na makosa. Na hii nasia hapa kwa maana akizungumzia na huo utosi ndio ndani yake kunapatikana nini? Ubongo huu wa mbele huu, sio? Akizungumzia hapo nasia hasa maana yake ni muqaddimatu ras, sehemu ya mbele hii ya kichwa. Hapo kuna forebrain, forebrain. Na moja ya kazi ya forebrain ni producing and understanding language, ni kutoa lugha na pia kuzifahamu lugha. Yaani we lugha unapozungumza ukaeleweka, jua ni hii forebrain. Moja ya lugha aliyozungumza yule Abu Jahal, la in raaituhu yafalu dhalika la ata'anna ala rakabatihi, nikimuona huyu Muhammad anafanya hivyo, anaswali, nitakanyaga shingo yake. Haya maneno yametoka kwenye naswia, forebrain ndio naswia. Kwa hiyo ikawa lazima kutajwe naswia kwa sababu yale maneno machafu yaliyotoka yametoka kwenye nini? Naswia ndio sehemu inayotoka maneno machafu na ndio sehemu inayotoka, ndio ubongo wa maneno machafu hayo. Lugha za aina mbalimbali zatokea hapo. Hata lugha nzuri ni hapo hapo forebrain, chafu hapo hapo, lakini uongo hapo hapo. Umefahamu? Uongo nao pia unatokea hapo hapo, lakini pia tafakur inatokea hapo hapo kwenye forebrain. Sasa Muhammad nani yule Abu Jahal alitafakari kwanza, sio? Ndio maana pale katajwa naswia. Maanake naswia hii kutajwa naswia, kwa nini utajwa ubongo huo? Ni kwa sababu ubongo huo una connection na alichokifanya Abu Jahal, kufikiri na kutoa lugha za ajabu ajabu, sawa eh? Na pia ndo controls body temperature, reproductive functions, eating, sleeping and the display of emotions, kwamba ina control pia body temperature yako ni hii forebrain. Lakini mambo ya uzazi forebrain, kwa sababu Abu Jahal katika kitu anachokitambia sana ni watoto wa wenzake, maanake wote walikuwa wanamtii, kwa hiyo na kundi kubwa.
Ni uzazi huo, sio? Kwa hiyo ikahusishwa pia hiyo forebrain ambayo ni nasia, ubongo huo wa mbele, kwa sababu una mahusiano na kile alichokifanya Abu Jahali. Abu Jahali tangu hapo ni kadhiba, mrongo, si ndio? Ni mwongo mkubwa kwa mujibu wa darasa tulizoziona pale akimwambia Walid bin Mughira kwamba huyu Muhammadi mimi namkubali, hana tabu huyu. Hana tabu, maana anajua anazungumza na mjinga mwenzake. Walid bin Mughira na Abu Jahal wote hawa walikuwa maadui wakubwa wa Mtume Muhammad. Sasa wamekutana, huyu mwenzake anambia, unajua mimi Muhammad namkubali sana. Wamkubali kwa nini? Huyu sisi sinakuwa tunamuita Amin, mwaminifu. Kipi kilichobadilika baada ya kupata utume? Amezidi kuwa mwaminifu. Amezidi kuwa mwaminifu, mimi namkubali. Lakini wakiwa wawili. Akiwa na wenzake, akikutana na Waislamu, kamata huyo, piga, chinja huyo, fanya hivyo. Sasa huyu ni kadhiba, ukahusishwa ule ubongo wa nasia kwa sababu hiyo. Utaona Qur'ani inalinda sana hizi lugha. Haliwekwi neno ila litakuwa linaendana na maana inayokusudiwa. Ndio nasiyatin kadhibatin khatia, ubongo wa mwenye ambao ni wa urongo. Niliwahi kusoma, nimesoma, nimefuatilia hapa kidogo utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Duke na mwanasaikolojist mmoja. Duke ni Amerika huko. Wameandika kwenye jarida linaloitwa Nature Neuroscience. Kuna madhara ya mtu kuwa muongo. Ukiwa muongo, guilty feelings zinapotea. Yaani hisia za kwamba umefanya makosa zinapotea. Waweza umefahamu?
Naomba parudia hapo.
Nini?
Naomba parudia hapo, ukiwa mwongo madhara kwa mwongo.
Madhara ya kuwa muongo. Tumerejea kwenye Nature Neuroscience. Utafiti, tumesoma utafiti pale wa chuo kikuu cha Duke. Madhara ya kuwa muongo, uongo, a lieness weakens a guilty feelings. Hivyo. Kwamba uongo unadhoofisha hisia kwamba mimi nimekosea. Ukiwa muongo sana, hata huko tasawuf kwenye masomo yetu haya tunasomeshwa kwamba ukiwa muongo sana, matokeo yake ni kwamba hutokubali kukosolewa, kwamba wewe umefanya makosa. Halafu ukimtendea mtu ubaya wala hutohisi ubaya. Ukiwa muongo sana, ule uongo ukikuzoea, mtu muongo sana, jua hata akikufanyia jambo baya hajali. Anaweza kufanyia jambo la aibu kweli kweli, usiku saa 8 usiku, alfajiri ndo anayekugongea hodi, bwana bwana, mambo sio mazuri, nishtue, umefahamu? Ni kwa sababu guilty feeling hazipo. Manake wamefika mbele wakasema uongo unamfanya mtu anakosa haya, kama huyo Abu Jahali. Na zote alikuwa nazo Abu Jahali, alikuwa hana guilty feelings, kule kuhisi kwamba anafanya uovu. Halafu uongo ukizidi unakusababishia less emotional response. Ule uongo ukiwa mwingi sana unakuwa na less emotional response, kwamba yale mambo ya hata kama jambo la huzuni sana, huzuni la huzunisha sana, laweza lisikuguse hata kidogo kama muongo sana. Haina maana sasa ukitokea misiba uwekti kulia kwamba ni kila mmoja na maumbile yake, lakini tunazungumzia tu habari ya nini? Ya uongo. Uongo ukizidi sana, madhara yake ni kwamba hata ile hisia za emotions zile, huzuni, hata hasira. Mtu muongo sana hasira zake sio nyingi. Haya, fanya utafiti, wale waongo Kwa sababu watu wanajuana, alafu watu wanajijua. Bali linsanu ala nafsi basira. Wewe fanya utafiti wa hilo kwamba mtu akiwa mwongo sana hata hasira naye waweza akakasirishwa jambo ukaona yuko kawaida tu. Mbona huyu kila nikimuudhi huyu haudhiki? Unajua kuna watu ambao raha ya kumuudhi mtu ni kuudhika, sio? Asifanye kazi ya bure, na asipoudhika anaudhika yeye, yule ambaye muudhi. Lakini wanasema uongo unaongeza high blood pressure. High blood pressure pia. Kwa hiyo inaongeza mapigo ya moyo kwenda juu. Na uongo, mtu ukiwa mwongo sana unakuwa mtu wa stress. Lakini mbaya zaidi, mtu mwongo sana anazeeka haraka. Kama mtu mwenye hasadi. Mwaka 2002 kuna study moja imefanyika na bwana mmoja anaitwa Robert Friedman wa chuo kikuu cha kimoja huko Marekani, Massachusetts nini, asema uongo unasababisha maradhi mbalimbali. Uongo au unaweza ukawa unaumwa mara shingo haikai sawa, umeamka mara mguu mara, kumbe uongo tu. Kwa hiyo ina maana hizi tabia zinazokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhara yake yanaanzia kwa yule mtendaji. Kwa hiyo ndio maana pasema nasiatin kadhibatin khatia, uongo nani, utosi wa mwenye utosi kadhiba, utosi ambao ni una tabia hii ya urongo hii. Khatia ya wenye makosa mengi, ndio kwamba kuna ubongo ambao namba ya makosa yanakuwa ni mengi, wanasema ni hiyo for brain. Kwa hiyo utakuta hizi tabia zinazokatazwa katika Uislamu kwa ujumla wake, madhara yanaturudia sisi. Basi tuliona bado aya moja, faliyad'u nadia, na awaite watu wa baraza lake. Sanad'u, na sisi tawaita zabania. Zabania ni malaika wa motoni. Hawa watu wa baraza lake Abu Jahali ni wale wanaomuunga mkono Abu Jahali. Kalla, hapana, kalla kwa haki. Hizi kalla kuna kalla hapana, kwa maana la, hapana, sivyo hivyo. Kalla kwa haki, kalla akome. Sasa yategemea inapokuja kalla kwa haki, yani haki, jambo linalomstahiki Mtume Muhammad na linalomstahiki mtu yoyote, la tuti'uhu, usimtii mtu huyo Abu Jahali na mtu anayefanana na Abu Jahali. Lakini wasjud waqtarib, naona mambo mawili tofauti hayo. Dumu kusujudu, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamriwa sujudu haina maana ni al-amru ala al-fawri, Kwamba ni amri yaktadhi al-fawr, kwamba amri inahukumilia haraka. Mtume ndio tabia yake. Kwa hiyo ni amru ala adawami, kwamba dumu na huku kusujudu. Kusujudu maanake ni kuswali. Kumetajwa sijida hapo kwa sababu ndio ashrafu arkani salati hiya sujudu. Tukufu zaidi katika nguzo za swala ni kusujudu. Kwa hiyo maanake wasjud, na wewe endelea kuswali, endelea kuswali ala sabil itlaqi alba'dhi wa iradati alkulli, kutaja baadhi ya kitu na kukusudia kitu kizima. Lakini waqtarib, pamoja na kuswali na ujikurubishe kwa Mola wako. Ndivyo Inaendeleaje? Wasjud waqtarib na ujikurubishe zaidi kwa Mola wako. Ina maana ukisha faidha manake kama nakwambia faidha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Kwamba ukimaliza kuswali jitaabishe na kwa Mola wako ujipendekeze, usimalize kuswali tu ukaondoka tu. Ndio hapo kwamba aya inasema wasjuda waqtarib, swali na uzidi kujikurubisha. Lakini hapa pia kutajwa sujudi ni kwamba wakati unaswali jitahidi sana kutumia sijida katika swala yako. Sijida ndio mahala pakubwa pa dua, sawa eh? Lakini dua sasa usiombe Kiswahili wala Kiingereza wala Kifaransa wala Kingindo wala kikadha kadha kadha. Isomwe dua vizuri, tena ziwe ni zile dua ambazo kaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waweza ukaomba dua nyingi, Allahumma ghafirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ukawa unaombea dua wazazi wako waliotangulia mbele ya haki kwenye sijida, ndio mahala pa kujikurubisha. Wasjudu waqtaribe, pia wanatafsiri hivyo, sujudu na ujikurubishe sana hapo kwenye sijida kwa Mwenyezi Mungu. Ndio mahala ambapo Mwenyezi Mungu katika swala rakaa zote, mahala ambapo mja anakuwa karibu na Mola wake zaidi ni wakati amesujudu. Kwa unaweza ukasujudu, unaweza ukaomba dua nyingi, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha. Nyingi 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 tunaweza ukafanya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Tumemaliza sura, pamoja na kwamba huku mbele tumekwenda kasi, lakini ni baada ya kuona kwamba kwa darasa hizi 10 za Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa zimeshaelewesha vizuri. Kwa hiyo huku hata ukaenda kasi huku hakuna tabu tena, sawa? Kwa sababu huku ni bayani tu ya hayo mambo ya juu huko. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.